Ya watu ambao Lambalamba alikuja akasema huyu ndio mchawi wenu, lakini vile vile zaidi wanaosingiziwa uchawi huwa ni kina mama, asilimia kubwa ni kina mama, na sisi tumesema hili hatulikubali. Yeyote atakayekubali Lambalamba aje kwenye kijiji chake, sisi tutamkamata mwenyekiti na mtendaji wake, na itabidi tumpeleke kwenye vyombo vya sheria.
Nimefurahi hatimaye nimefika Sange. Niko kwenye ziara ya mkoa wa Songwe. Una rafiki yako nyumbani, lakini rafiki huyo anakuja akisikia tu chakula kimeiva nyumbani, wakati huo tu ndo anapiga hodi akijua kwamba kimeiva. Rafiki huyo unamfahamu vipi? Unamfahamu kwamba urafiki wake ni kuja kwako na kutafuta kula tu, si ndio? Kwa sababu anakuja wakati wa kula tu. Sasa kwa hadithi nilizozisikia hapa za hawa wenzetu wanakuja kuibua wachawi, kwa nini waje baada ya mavuno tu? Kwa nini wasije wakati mwingine? Wanajua kwamba wakati wa mavuno ndio wakati ambao wananchi mna pesa mifukoni, na wao ule ni mradi wao. Ili watengeneze pesa lazima waje wakati ule. Na 5,000 kwa mtu si pesa ndogo, si pesa ndogo, ni pesa kubwa sana. Kama mafundi wangekuja wakati wa njaa wakakwambieni wakati huu shida yenu ni hii, wasitoe wachawi, waseme shida yenu ni hii, fanyeni hivi, hii shida itaondoka. Lakini kwa nini wanakuja wakati wa mavuno, wakati mna pesa mifukoni, wanakuja kuzivuna? Lakini baada ya kuzivuna wanakuja kuwachonganisha, wanakuja kuwachonganisha. Haiwezekani mama aliyezaa watoto wake 9, 10 akakaa hapo kijijini akakuza watoto wake na wajirani, amezeeka, mnamsema mchawi, mnamuua. Hii ni dhambi. Lambalamba aje kuniua leo, hili si jambo jema. Nawaomba sana ndugu zangu, fungukeni. Kwa nini aje wakati wa mavuno? Anakuja kuchuma. Kama yeye hodari angekuja wakati wa shida akasaidia shida iondoke, lakini sio wakati wa mavuno. Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyosema mkuu wa mkoa kwamba mgeni akiingia kwenye mji huwa na wenyeji wamewakaribisha. Sasa waulizeni hao wenyeji wanaowakaribisha hao, wanawaleta kwa lengo gani? Kwa mfano, yule anayetoa kibali huyo Lambalamba aje, Lambalamba aseme mama yake yeye ndiyo mchawi, atakubali mama yake muue? Na kuulizeni, atakubali? Kama ni mtendaji wa kijiji, Lambalamba anakuja anasema mama yake mtendaji wa kijiji mchawi, atakupeni nafasi mumuue? Hatoi nafasi mumuue. Kwa nini muue mama zenu na bibi zenu? Hili si zuri, naomba sana mliache, mnamkosea Mungu hapo. Rudini kwa Mungu wenu. Ndugu zangu, jengine ambalo nataka niliseme, toka nimefika mkoa wa Songwe mpaka leo nimefika hapa, nimeona watoto wengi wanafunzi wa kike wako mashuleni, wananipokea njiani na wamenipokea hapa, wanapendeza. Na kuombeni ndugu zangu, wazazi wenzangu, waachieni watoto wa kike wasome. Waachieni mtoto wa kike afike pale uwezo wake unakompeleka. Kama anaishia la saba, hajaenda kidato cha kwanza, basi aishie la saba. Lakini kama ana uwezo wa kwenda zaidi, mwachieni aende. Ndani ya watoto hawa kuna kina Samia umo, kuna kina Janet Mbene umo wamo, kuna kina Chikugalawa wamo umo. Tuliachiwa tusome ndo tukafika. Sasa hawa msiwaharakishe kuwapeleka kuwa na familia. Mnawaozesha watoto wakiwa wadogo mno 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 mno. Na ndio maana serikali ina mzigo mkubwa wa kujenga vituo vya kina mama vya kujifungulia pamoja na vyumba vya upasuaji. Kila anayekwenda chana, kwa sababu miili haijawa tayari kutoa watoto. Kwa nawaomba sana ndugu zangu, waachieni watoto wa kike wasome, wasome ili na wao Waje wahudumie maeneo yao. Hawa ndio watakuwa wakuu wa hivyo mashamba ya misitu hapo, zahanati, hawa ndio manasi wenu, ndio wauguzi wenu, na maeneo mbalimbali, hawa ndio watakuja kuwafanyia kazi. Naomba waachieni wasome.
Aonga.
Tunataka tuulizie, kuna mchango ambao alisema tuchange, na maana kwa ajili ya kusafisha kwenye kaya yetu kuna uchawi ambao umetapakaa hapa. Tunataka mtusaidie kama wakubwa.
Mlale sio Ileje, Mlale sio Ileje. Mbona huko wanakataa kwa nini? Wanazimia pale shuleni. Tunaomba msaada, ndicho tunalia sisi eh? Ili waje watusaidie sisi hapa nyumbani petu hapa. Tunaomba lambalamba ije hapa kama tulivyokuwa tunalia hali, waje watusaidie na sisi hapa.
Tabu ambayo imeonekana imejitokeza, hawa watu wanapigwa marufuku kwa maana ya kutaka wapeleke vibali kwa mkuu wa wilaya, lakini sehemu zingine wanapokuwa wamefanya. Sasa na sisi sasa huku tunafikiria sisi tuko wapi? Kama wamefanya na Mwangwa, huku kuna tatizo gani? Kama wamefanya Mlale, huku kuna tatizo gani? Pengine hapo ndipo palipaswa kutolewa maelezo na majibu.
Igumbilo oye! Na mheshimiwa diwani pia amelifafanua kwamba maeneo mengine shughuli ilipita, lakini hapo kwa nini vibali, si ndio hivyo? Jambo ni dogo, jambo ni dogo sana. Haya, natoa jibu kama ifuatavyo. Jamani, najua mnazuia, si ndio hivyo? Nalichukua nampelekea mheshimiwa wa wilaya na watu wetu wa hapa wawasiliane ili wapewe kibali, lakini kwa kuwasiliana na mkuu wa wilaya. Lakini jambo hili pia ni jambo ambalo DC ameshazungumza katika vikao vingi sana ndani ya wilaya, kwa sababu jambo hili liko ndani ya mkuu wa wilaya. Mimi ni mjumbe, naingia kwenye kikao chake, kwa hiyo nitalichukua nitalipeleka. Sawa jamani? Imeeleweka?
Tarafa ya Bundali na tarafa ya Bulambya wote wanatakiwa washirikiane na serikali sasa kukataza hawa watu wanaoitwa lambalamba, kuwapa nafasi na kuwapokea, wawakatae na kuwakataa kabisa katika maeneo yao wanayotawala. Viongozi wazee maarufu, hawa watu wote niliongea nao, wakatae na wakataze aina hii ya waganga maarufu kwa jina la lambalamba. Matangazo yatolewe katika ofisi zote za kata, kijiji, hata vitongoji, kupiga marufuku hawa aina ya lambalamba. Kwa yoyote yule atakayethubutu kukiuka agizo hilo atachukuliwa hatua kali. Ninao vijana wangu hapa watafanya kazi hiyo,
Wilaya yetu ya Ileje, hawa waganga wa kienyeji wanaofahamika kwa jina maarufu kama lambalamba, kwa kweli tumewapiga marufuku. Hatuwataki, tunataka wananchi waendelee kufanya kazi kwa amani na utulivu. Tunafahamu wale wanapiga ramli chonganishi, na kimsingi bado hawana ukweli wa mambo wanayofanya. Kwa jina ambalo ningesema ni matapeli. Kwa hiyo niwatake tu wananchi waendelee kufanya shughuli zao za uzalishaji mali mashambani, na hasa msimu huu wa mavuno, ili kusudi waweze kupata mavuno yao kwa wakati mwafaka, watafute soko na kupeleka maeneo ya masoko kama vile viwandani na kadhalika.
Kwa sababu pale nilipotangaza kwamba wawe wazi waje, nikague kama kuna Na kibali chochote ambacho wanacho wanamiliki na ujuzi wao waliokuwa nao, ili ni wakubali, basi wameshindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo ninashukuru tumekubaliana na viongozi wenzangu, watanipa ushirikiano, viongozi wa dini kwenye makanisa yote, waweze kutangaza swala hili lisikubalike, watu waendelee kumwamini Mungu na kwenda kusali makanisani na misikitini kwao. Lakini viongozi wa kimila pia wakatae ushawishi mkubwa waliokuwa nao hawa watu wanaoitwa lambalamba, ili wasiweze kuwaibia wananchi. Na wengine waganga wa jadi ambao tunawatambua kisheria, waendelee na majukumu yao katika kulinda amani ya nchi na wasiwe na ramli hizi chonganishi.
Lambalamba wengi wanasema ni mganga, ni tapeli. Mimi nimewahi kufika, nimemkuta Rubanda. Wakati ametoka Rubanda ameenda Lulangalanga. Mimi nilienda, nilikuwa na matatizo, ng'ombe yangu ilipotea kwa mazinga ng'ombe. Akasema ile ng'ombe itapatikana, una shilingi ngapi za kuangalia? Shilingi 10,000. Nikasema sina shilingi 10,000. Akasema unazo ngapi? Nikasema ninazo 5,000, nikaweka. Akasema sasa ukitaka ile ng'ombe ionekane uniite nije kwako, utoe shilingi 500,000. Nikasema sasa kama 500,000, si hiyo hela ambayo ninayo nikanunue ng'ombe mwingine. Lambalamba ni tapeli. Wengi wanamkubali kwamba ni mganga. Mimi nimefika, nimemkuta kule. Sasa tunaomba kama ninyi serikali muingilie kati. Kama ninyi ni serikali muingilie kati. Ninatamka hivi, nasema watapeli. Kwa hiyo nao hawa ninawaomba ninyi serikali muwe macho nao. Nao ni watapeli. Umezungumzia tu ya waheshimiwa wetu hawa machifu. Machifu zamani tunakuwa wakikaa na kamati yao ya ufundi. Kama wewe ulichukua tunasema ugonjwa, wanasema umrudie na unamrudia.